Onyesho lililopita.
Siku yoyote mimi nitaondoka. Alafu yule mtoto jeuri, mimi nijui vizuri. Sasa mimi hapa ninachosema, muda mchache tu mimi naondoka. Au nitakuja kupelekwa polisi, au nitapa matatizo wanangu kuja kunitolea faini.
Hapana mama.
Mimi simuogopi yule, nimuogope nini ule urefu? Nitampiga, nitamsaga yule kama unavyosaga maembe ya juisi. Unaelewa? Nitamsaga kama unavyosaga maembe ya juisi. Mimi simuogopi na urefu wake ule. Mtu gani asieleweka?
Nani keti, keti, keti. Keti shoga yangu. Njoo toka, toka mama. Keti. Hii ndio sare yetu. Mimi leo sijaja kwa ugondi.
Ehe.
Si unajua wifi yako anakaribia kujifungua.
Ah, Naki.
Naki.
Eh, jamani, ehe.
Kwa hiyo hapa nilipo nishapita pale kwa fundi pale. Nikasema kwamba mwanamke akienda kudai hela ya kibeseni hatopewa.
Ondoka.
Sawa, nashukuru Keti.
Naomba uondoke. Huyo Naki shoga yangu nitamfuata huko hospitali, nitamletea zawadi, nitamletea kila kitu. Lakini wewe siwezi kukupa mimi hela yangu.
Keti, kwa na huruma, nakwambia tu ukweli. Mimi jukumu nimechukua mimi kama mwanaume. Keti kweli.
Naomba uondoke, sikutaki ofisini kwangu. Kuja toka. Naomba uende, naomba.
Sawa, sawa.
Beba kilicho toka.
Sawa,
Mwanaume mzima unavaa dela. Kibeseni kadai huko huko kwa wajinga wajinga. Mimi siwezi nikakupa hela kibeseni wewe.
sawa, haina shida. Ila binadamu hatuishi kwa mkate, bali kwa neno la Mungu. Nakwambia ukweli.
Tena mwanzo na mwisho kanyaga ofisini kwangu. Nenda.
Haina shida.
Kwa mwanaume unavaaje dela wewe?
Sawa, nisamee mimi.
Nenda bwana, nenda. Nenda. Ka! Eti huyu ndo shemeji yangu kweli jamani? Ah, hapana, Naki kapatikana safari hii. Ka!
Yule huu mkwe wako inaonekana ana utindio wa ubongo. Unaona eh? Kwa sasa mimi nilichokuwa nakuomba uwe umvumilie tu, atakuja kukaa sawa japokuwa na matatizo mengi. Kwa sasa usiondoke, ukiondoka umkomoe huyu, unamkomoa mtoto wako ambaye ni mjamzito, si ndio?
Ndio, ndio kweli.
Wewe vumilie. Kwanza mama, mimi nakubali wewe ni mvumilivu.
Mkulia ashauriki. Yaani yule Mkulia yupo kama mtoto aliozaliwa miezi 6 hajakomaa. Wale watoto wenye utindio wa ubongo ndio Mkulia.
Atakuwa libemendwa huyu.
Maana kabemendo tena kabemendo kwa kweli yule mtoto. Yaani kazaliwa miezi 5 hata 7 hajafika. Maana eleweke Mkulia. Ashauriki, aambiliki. Yaani simuelewi hata sijui tufanyeje. Yaani najuta mwanangu kupata mwanaume kama yule.
Unajua nini mama? Na mama inaonekana sana wewe unafuata sana dini, unasoma Biblia sana.
Bana, nyumbani kuna vitabu vya dini hivi chungu nzima. Mama anasoma yuko vizuri.
Kwa sababu kwa Biblia imeandikwa siku ya mwisho watu watalia na kusaga meno. Sasa mama akaona kwa siku imeandikwa watu watasaga meno, ukaamua ung'oe ili usage mapengo. Sasa ukamkomoa Mungu akose meno ya kuyasaga.
Yaani mimi nimeona mbele, nimeona kilichotokea mbele, ndio maana nikang'oa ng'oa meno haya ili baki mapengo. Mama yangu, mama yangu, mama. Jamani hiyo dela langu Mkulia amelipata wapi dela langu Mkulia wewe mtoto mbona unanitafutia balaa Mkulia wewe?
Dela lako hilo mama.
Na wako mama.
Kisirani ya kivuli eh? Kisirani, una kisirani si ndio?
Ha?
Jamani Mkulia hii si dela langu jamani Mkulia wewe dela langu umelipataje wewe mtoto wewe?
Kwenda kule wewe.
Kwenda kule gani wewe mtoto mbona
Unamsimamia nani wa Nyakanga?
Ha!
Amba.
Mkulia jamani dela langu umelipataje Mkulia wewe mbona una vituko lakini mpaka umeenda kwenye begi umechukua dela langu? Niambie kama unihitaji niondoke nyumbani kwako, mkeo utakaa naye mpaka atajifungua. Haya mambo mimi amenizidi, amenichosha Mkulia.
Hii pesa.
Hatua hiyo.
Kwani mimi kuchukua dela na kulivaa? Yeye anafahamu hii dela mimi nani aliotoa pesa ya kununua ile dela? Anajua. Umetoka Morogoro ulikuwa una pesa ya kununua dela wewe mama. Kwa mimi kuvaa ili dela nimelivaa kwa sababu ya kwenda kudai pesa za kibeseni. Mtoto anakaribia kuzaliwa.
Toba.
Kwa hiyo hii hapa ni kama sare. Nimepiga nyekundu kijora naenda kudai zangu na ni madeni. Wewe utaka nivae nini buku?
Kwanza wewe ni mtoto wa kiume. Wenzako wanavyokuwa umevaa leo na kuelewaje? Au unajiunga kwenye kampuni ile?
Sasa kama ukiniambia nimejua kwenye kampuni ile sheni.
Niambie kama unajiunga kwenye kampuni ile. Maana wenzao wameanza hivyo hivyo. Niambie wewe na wasiwasi wewe unajiunga kwenye ile kampuni. Mpaka unavaa dela mtoto wa kiume.
Sawa. Mimi nimevaa.
Wewe ushajiunga kwenye ile kampuni mwanangu amepata hasara jamani.
Sawa, haina shida.
Jamani mwanangu.
Mimi sijajiunga kwenye kampuni yoyote. Unataka nini wewe? Kwa hiyo wewe
Kwa hiyo utavaje leo mimi nakuvua kia Mungu nakuvua.
hebu acha dela bana, hebu acha dela wewe mama.
Vua.
Hebu kitu gani kwani?
Vua, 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 vua.
Naomba
Vueni
Vua dela, vua dela.
uniachie.
dela ile, vua dela, vua, vua, vua.
Niacheni. Mama, utakuja kuona vitu ambavyo hujakuja kuviona.
Unaleta uchuru namna hiyo.
Vitu gani, vitu gani?
Mwanangu,
Utakuja kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona mama. Achana dera la watu.
unaletea mambo ya uchulo mimi hapa.
Wewe kwa tatizo gani?
Uone aibu,
Eti uone aibu.
Yaani upo tu mtoto wa kiume.
hebu nenda huko. Sasa ninakwambia kwa taarifa yako, mwanangu ajifungue salama, mjukuu wangu nimpate na mwanangu awe salama. Ole wako litokee tatizo, utanijua kama mimi nani. Sikuogopi Mkuria, sikuogopi nani. Omba Mungu mwanangu ajifungue salama, upumbavu wako.
Mimi hamtoniweza kwa chochote.
Takuweza.
Nakwambia. Hata nilaaniwe, ngoja niende zangu chooni.
Utalaaniwa. Sasa talaaniwaje wakati penye shalaaniwa?
Alaniwe mara ngapi huyu?
Penye shalaaniwa.
Hapo tu kashalaniwa, tena amelaniwa na Mwenyezi Mungu huyu.
Sasa ni hivi, mwacheni aje aone ninavyomgusa.
Hatutaki pesa, hatutaki pesa.
Wewe Kuria, Mkuria.
Nitakuwota wewe.
Wakuria huyu mama ni bondia.
Jamani nakwambia.
Niache nikamuonyeshe. Mbona unaleta dharau mimi?
Mama mwache. Mama usimuue.
Unaleta dharau mimi?
Nakupiga ujue.
Unijui eh? Wewe Kuria, Kuria.